Tunaelekea katika kazi, tuko mtaani jijini Dodoma, Iringa Mvumi, tunaenda kushuhudia watu.
Ukija na gari.
Ndio majukumu ya Bwana.
Mkutano uko fire sana.
Injili inahitaji moyo. Kama huna moyo huwezi kufanya hii kazi. Ndio maana tunatoka tunaingia nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Mungu akubariki sana.
Yaani hapo kwa
Kubwa sana tunapohubiri, Biblia inasema miguu ipelekayo habari njema imebarikiwa sana. Endelee, endelee kwenda.
Naona ushakuwa mkubwa sasa. Unaona na ndevu. Kama sawa. Haina noma. Kamilisha moja alafu hiyo baadaye utamalizia nitaituma hiyo.
Huyo ndio mwanaharakati Pastor Naiman.
Inua mikono yako useme ni Bwana.
Haleluya! Injili inahubiriwa leo, ni siku ya nne, tunaendelea mpaka Jumapili. Sema mpaka Jumapili.
Mpaka Jumapili.
Sisi kule wa Kongo wanasema mpaka devo.
Mpaka devo.
Aye, sema haleluya. Nataka niseme neno moja.
Ndio.
Nataka useme neno moja, kitabu cha Yohana. Nitasoma tu. Najua kama una Biblia fungua, lakini mimi ninayo Biblia kichwani. Inasema ile waraka wa tatu, ile sura ya 3:10 mstari wa 16 mpaka wa 18.
Inasema nini?
Biblia inaniambia hivi, sikiliza.
Inasema nini?
Kwa maana jinsi
Kwa maana jinsi Mungu
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee.
aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie Asipotee.
Mwambie jirani yako usipotee.
Usipotee.
Mwambie jirani yako usipotee.
Usipotee.
Mwambie jirani yako usipotee.
Usipotee wewe.
Mwambie usipotee.
Usipotee.
Dada usipotee.
Usipotee.
Watu wa Iringa Mvumi msipotee.
Usipotee.
Wapita njia msipotee.
Usipotee.
Matajiri wa Iringa Mvumi msipotee.
Usipotee.
Wafanyabiashara msipotee.
Usipotee.
Wamama, wababa, watoto, wakulima, wafugaji, viongozi wa dini, wa serikali.
Msipotee. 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 Msipotee.
Sema amen.
Amen.
Allah, hiyo ndio neema ambayo Mungu ametupa.
Ndio.
Mstari ule wa 18 anasema amwaminie hahukumiwi, bali asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa.
Ndio. Aha.
Dhambi ya kwanza ni kutokumwamini Yesu.
Ni kutokumwamini Yesu.
One mistake.
One mistake.
Dhambi ya kwanza ni kutokumwamini Yesu.
Kumwamini Yesu. One mistake.
Anayeweza kunywa pombe kwa sababu hakumwamini Yesu. Wanaomwamini Yesu kama sisi hatuthubutu kunywa pombe.
Ndio. Kabisa.
Kinga ya kutokunywa pombe ni kumwamini Sema Yesu.
Yesu. Yesu.
Kijana sema Yesu.
Yesu.
Kinga ya kutokuwa mzinifu, kinga yake ni kumwamini Patamu hapo vijana wanataka kusema.
Yesu. Leta maneno, leta maneno mseme.
Ayayayayayayaya. Sikia! Watu wapita njia, kama mngekuwa mnaipenda mngesimama. Kinga ya kutokuwa mwasherati na kahaba, kinga yake ni kumwamini
Ndio. Yesu.
Na anasema Yesu.
Yesu. Asante. Asante. Nenda pale kamwambie.
Nenda kamwambie Yesu, mtie moyo.
Nenda kamtie moyo.
Nenda mumtie moyo, msema Yesu, ungane nao wale pale. Sisi tuacheni hapa. Haleluya. Chanjo ya malaria huwa anapewa vidonge, sindano, lakini chanjo ya dhambi ni kumwamini
Yesu.
Hapo hakwepi. Mtu mmoja Herode akamwendea kwa siri Yesu, akamuuliza, wewe ni mwalimu, najua umetoka kwa Mungu.
Ndio.
Nataka uniambie kwa habari ya ufalme wa Mungu wa mbinguni.
Ndio.
Hebu nipe nyepe nyepe kidogo. Nipe utamu wa ufalme wa Mungu ukoje?
Nipe utamu.
Yesu kamanda, mwanaume wa wanaume, hakuwa na maneno mengi, akasema lazima uzaliwe mara ya pili.
Akasema, Uzaliwe mara ya pili.
Unafikiri ana historia yule?
We.
Hana siasa.
Nikodemo alishangaa sana.
Nikodemo akasema, nawezaje kuingia tumboni mwa mama yangu halafu nikazaliwa?
Kuingia yangu.
Yesu akasema, kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
Akasema ni roho mwili
Mwili una mambo ya mwilini, roho ina mambo ya rohoni.
ya mwili ya rohoni.
Herode alisoma Torati na alikuwa ni mwalimu aliyekufuru na aliyefuzu na aliyekuwa amemaliza digitali zote, masters zote za HIP zote kwa ajili ya sheria ya Torati.
Ndio. Ndio.
Alikuwa ajui mambo ya kuzaliwa mara ya pili.
Ya kuzaliwa mara ya pili.
Ni kipengele.
Kipengele sana.
Barikiwe.
Barikiwa.
Imepenya hiyo. Alikuwa ajui habari ya kuzaliwa mara ya pili.
Alikuwa ajui habari za kuzaliwa mara ya pili. Ndio.
Unazaliwaje?
Unazaliwaje?
Mstari wa 18 naumalizia. Kwa yule ambaye hamwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Mbona mistake hiyo?
Mistake kabisa.
Mbona makosa hayo?
Kabisa.
Umezaliwa kwenye wazazi wanaosali sawa, wala sio dhambi.
Ndio. Sio dhambi.
Umekuta wanasali na wanakunywa sawa, sio dhambi.
Sio dhambi.
Simuwakuta?
Ndio.
Simuwakuta?
Ndio.
Kwani sisi tukulaumu? Wazazi wako wanaenda kanisani, akirudi wanakunywa pombe, simuwakuta?
Umewakuta.
Sasa wewe hebu kuwa na kizazi kingine.
Ndio.
Wazazi wako acha waendelee na mambo yao.
Ndio.
Kijana kama mimi unajichanganya, unasali unakunywa pombe, wewe utafia njiani.
Unakufa.
Kijana kama wewe unaimba kwaya afu eti una demu kanisani.
Una demu kanisani.
Wewe, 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 wewe utakufa.
Utakufa. Utakufa. Utakufa wewe. Kufa vibaya.
Una kademu eti kana kwaya na wewe unaimba kwaya hivi wewe, hivi wewe unayemwabudu unamjua.
Utakufa vibaya.
Najua hapo nimekugusa. Adebo, haleluya. Eti mimi wazazi wangu ndio dini ya kwanza.
Ndio.
Achana nao.
Achana nao.
Walishakulea, walishakuleta duniani, umefika kwenye ufahamu wa kujielewa.
Ndio. Ndio.
Tafuta kweli ya Mungu.
Tafuta kweli ya Mungu.
Tafuta kweli kuhusu Mungu.
Tafuta kweli kuhusu Mungu.
Ayubu anasema mjue sana Mungu.
Mungu ndio.
Mjue sana Mungu.
Mjue sana Mungu.
Wale wazazi wetu walijua sana dini.
Walijua dini kweli.
Haijawasaidia.
Haijawasaidia.
Ndio maana wanasali wanakunywa pombe.
Wanasali wanakunywa pombe.
Wanasali wana mitala. Vipi hapo? Tena wagogo kabisa ndio mnapenda mitala.
Mitala.
Lakini mnasali.
Nasali kweli.
Wapi imeandikwa wake wawili?
Jamani, watu wa Dodoma wapi?
Bible said, Biblia inasema mwanamke ataambatana na mume wake.
Na mume wake.
Wapi wanawake wataambatana na mume wake wapi? Acheni uhuni. Acheni nini? Acheni uhuni nyie.
Leta dawa.
Siku moja nikawaambia Dar es Salaam, nikamwambia acheni uhuni. Biblia inasema mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mume wake.
Wazazi wake, Ndio.
Wapi ilipoandikwa wanawake wataacha wazazi wao wataambatana na mume wao? Wapi imeandikwa? Kwenye Qur'an wakakosa kifungu. Nikawapiga. Halo?
Amen.
Tunarudi kwenye msingi. Kutokumwamini Yesu ni kosa kubwa.
Ni kosa kubwa.
Yesu akasema, akawaambia Wayahudi na Mafarisayo na wakuu wa dini na wanasheria, akasema kama hamniamini mimi, basi ziaminini kazi
Ndio. ninazozifanya.
Yaani sisi hatukulazimishi tuamini sisi. Kazi tu yenyewe unaiona hii. Nani anasubutu kuja kufanya hadharani?
Inakusa.
Haleluya!
Amen.
Sikia nikwambie, wewe unayechungulia kama vile tunatangaza uchawi hapa, hapana.
Ndio.
Hatutangazi uchawi, tunamtangaza Yesu. Haleluya! Uchawi wanauziana saa 6 usiku, uchawi wanauziana saa 8 usiku, tena kwa kificho.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Hata bangi wanauziana mafichone, madawa ya kulevya wanauziana wamejificha.
Ndio. Amejificha.
Hii sio biashara haramu, hii ni biashara halali.
Ndio. Halali.
Serikali imeidhinisha, mbinguni imeidhinisha.
Imeidhinisha.
Haleluya! Biblia inasema nitaionaje haya, nitaioneaje haya Injili?
Inasema ndio. Injili ni uwezo wa Mungu uleta wokovu kwa Wagogo, kwa Wahehe, kwa Wasukuma, kwa Wanyakyusa, kwa Wazaramo, kwa Wachina, kwa Wahindi.
Maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa Wagogo, kwa Wahehe, kwa Wasukuma, kwa Wanyakyusa, kwa Wazaramo, kwa Wachina. Haleluya!
Ndio.
Sionei haya Injili,
Sionee haya Injili.
sio biashara haramu.
Ndio.
Biashara haramu wanafanya kwa kujificha.
Biashara haramu unafanya kujificha.
Hata mipombe wanaopika hiyo mipombe, kuna kipindi TRA inawazukia, wanaficha mapombe yao, wanajificha.
Wanashangaa, wanatafuta vya kujificha, wanakimbia kabisa.
Kipindupindu kikija pombe haiuzwi, lakini injili itazuiliwa.
Haizuiliwi.
Allah, ni biashara njema. Kampeni nayoipenda duniani kote ni kampeni ya gospel.
Ya gospel
Wachina sasa hivi wameokoka kibao, Wahindi wameokoka kibao, wameacha kuabudu ng'ombe.
kabisa. Kibao.
Wewe vipi unaabudu muti? Wewe unaabudu nini?
Hizo ni zama za zamani, yalishapita.
Yalishapita. Nimesema awali hivi, ulizaliwa kwa wazazi wako ukawakuta wana imani. Haijalishi imani ile ilikuwa ina michanganyo, sio mbaya.
Ndio.
Wewe si ulizaliwa?
Ndio.
Tafuta kweli, tafuta kweli.
Tafuta kweli.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri.
Ndio.
Ni habari tena njema za Yesu asubuhi ya leo tumewaletea watu wa Iringa Mvumi na watu wa mtaa Mnadani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Tunatakiwa kujiuliza maswali mengi sana ambayo tunajiuliza na tunatakiwa kuendelea kujiuliza.
Sawa.
Katika maisha ya hapa duniani wapo wangapi ambao walikuwepo na sasa hawapo?
Ndio.
Wapo wangapi ambao walikuwepo na sasa wamekwisha kuachana na haya maisha ya duniani, wamekwisha kunyakuliwa na Yesu? Kwa hiyo tunatakiwa kujiuliza hayo maswali.
Yes.
Sisi ni nani hata tumepewa nafasi ya kuendelea kuwepo kwenye hii dunia?
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walikuwepo wazazi wetu, walikuwepo vijana wenzetu, walikuwepo mababu zetu, lakini leo wamekwisha kuondoka.
Ndio. Sawa.
Sisi ni nani ambao tupo hapa chini ya jua tunaendelea kupewa hii nafasi ya kuendelea kupumua?
Mimi ni nani?
Mimi ni nani? Hebu jiulize hapo ulipo swali kwamba wewe ni nani hata nafasi hii Mungu amekupa.
Mimi ni nani? Ni ajabu sana.
Lakini nafasi hii Mungu aliyokupa ni nafasi ya kutengeneza wewe maisha yako.
Ndio.
Nafasi hii ambayo Mungu amekupa ni nafasi ya kutengeneza wewe na nyumba yako, wewe na maisha yako.
Ndio. Ndio.
Unatakiwa kuachana na maisha ya dhambi na kumjua Yesu.
Ndio.
Unatakiwa kuachana na maisha ya ufukara na kumjua Yesu.
Ndio.
Unatakiwa kuachana na maisha ya pombe na kumjua Yesu.
Ndio.
Haleluya. Sisi vijana tumeamua kuachana na maisha hayo, tumeamua kumfuata Yesu aliye hai.
Amen. Ndio. Ndio.
Biblia inasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, naye Yesu atawapumzisha.
Ndio. Ndio. Sawa.
Mizigo ya namna gani?
Ehe.
Ulevi ni mizigo, uzinzi ni mizigo, uchawi ni mizigo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Sawa kijana wangu.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, naye atawapumzisha.
Nami ndio.
Ewe baba, njoo kwa Yesu leo akupumzishe mizigo yako.
Njoo kwa Yesu leo. Ndio.
Ewe kijana, njoo kwa Yesu leo akupumzishe mizigo yako.
Njoo kwa Yesu kijana.
Ewe binti, njoo kwa Yesu leo akupumzishe maisha yako.
Njoo binti.
Maisha ya dhambi ni mabaya, maisha ya mateso ni mabaya, maisha ya ulevi ni mabaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya. Lakini Yesu amewaletea habari njema hizi kwa kutumia watumishi wake.
Amen. Kabisa.
Sisi tumekuja hapa kukwambia kwamba achana na maisha ya dhambi, mjue Yesu wako leo.
Kabisa.
Achana na maisha ya dhambi, mjue Mungu wako leo.
Ndio. Ndio, ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokuja duniani hakuja kutafuta kile ambacho kipo ndani ya kanisa, amekuja kutafuta kilichopotea.
Amen.
Na kilichopotea ni wewe.
Kilichopotea. Ndio.
Umeishi maisha ya dhambi kwa muda mrefu, sasa unatakiwa kurudi kwa Yesu.
Umepotea. Umepotea.
Umeishi maisha ya uchawi kwa muda mrefu, sasa unatakiwa kurudi kwa Yesu.
Umepotea.
Umeishi maisha ya uzinzi kwa muda mrefu, sasa unatakiwa kurudi kwa Yesu.
Umepotea. Umepotea.
Yesu anakutafuta asubuhi ya leo.
Umepotea. Ndio, ndio.
Njoo kwake upokee Yesu ili aweze kuyabadilisha maisha yako.
Ndio. Ndio.
Watu wengi wamekuwa wakiishi katika maisha ya mateso, maisha ya kuteseka kabisa, Na wachawi.
Ndio. Ndio.
Wengine wamekuwa wakinigwa na wachawi usiku.
Ndio.
Kila inapoitwa leo wananigwa na wachawi.
Ndio.
Lakini bado tu wanang'ang'ania kwenye maisha hayo. Hayo maisha achana nayo.
Ndio.
Njoo kwa Yesu. Yeye Yesu anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Hiyo mizigo ambayo shetani amekuwa akikusulubisha nayo, njoo kwake.
Ndio, yatosha. Njoo kwa Yesu.
Yeye Yesu atakupumzisha.
Yatosha.
Yeye Yesu ataachilia maisha yako na kuyafungua kabisa, na tena atakuwekea wigo wa ulinzi wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Naye atakuwa katikati ya maisha yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen. Sikia nikwambie, na kuongezea hapo menyu kidogo. Umeshakula wali, umeshakuwa na maharage, bado nikuwekee na kasoda.
Haleluya.
Nikuongezee kasoda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie. Kuna watu wengi hawajajua kwa habari ya Yesu. Yesu siku moja aliwauliza wanafunzi, akasema hivi, watu mtaani wananiitaje?
Ndio. Ndio.
Wengine akasema anakuita nabii. Wengine akasema anakuita wewe Elia.
Ndio.
Wengine akasema yule si mtoto wa Yusufu.
Ndio.
Wengine akasema yule ni mwalimu.
Ndio.
Jitu moja lenye ufahamu linaitwa Petro likasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Sema haleluya.
Amen.
Ni mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
We living again, anaishi hata sasa.
Ndio.
Sema haleluya.
Amen.
Ni mwana wa Mungu aliye hai. Wako wengi waliomtangulia Yesu kabla hajaja kwa mwili, waliitwa majina makubwa, lakini walipokufa habari zao ziliisha.
Ndio.
Lakini Yesu alipokufa siku ya kwanza akamkamata shetani akamwambia, wewe pumbavu zako wewe, umewatesa watu wangu muda mrefu, achia funguo.
Achia funguo hizo. Ndio.
Vita ikaanza, achia funguo.
Achia. Achia funguo.
Achia funguo.
Achia funguo.
Achia funguo.
Achia funguo.
Siku ya kwanza achia funguo.
Achia funguo.
Siku ya pili shetani anakomaa, achia funguo.
Achia funguo. Achia funguo.
Siku ya tatu shetani akapiga kelele, chukua.
Siku ya tatu. Hey! Akaachia funguo kwa jina la Yesu.
Akaachia funguo. Ndivyo maisha yako leo, waliyashikilia, wameshikilia afya yako, wameshikilia biashara yako.
Ndio. Ndio.
Kwa siku unauza buku.
Ndio.
Leo tunasema hivi, wataachia biashara yako, wataachia afya yako, wataachia ndoa yako, wataachia watoto wako. Sema amina, amina. Sema amina, amina. Sema amina, amina. Sema amina, amina. Wataachia afya yako kama ufunguo. Baba yao shetani, baba yao wachawi ambaye ni shetani aliachia ufunguo.
Ndio. Aliachia funguo.
Hata leo maisha yako watayaachia.
Ndio. Atayaachia.
Nasema watayaachia.
Atayaachia.
Nasema wataachia.
Atayaachia.
Afya yako wataachia.
Ataachia.
Wataachia.
Ataachia.
Ndoa yako wataachia.
Ataachia.
Watoto wako wataachia.
Ataachia.
Uchumi wako wataachia.
Ataachia.
Hawatashikilia. Leo tunatangaza wataachia.
Hawatashikilia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wataachia.
Tuko Dodoma, maeneo ya Iringa Mvumi.
Amen.
Leo tuko mtaani, tuna supply namna hii.
Yes.
Tunawaambia watu ya kwamba inatosha kuteseka.
Yes.
Inatosha kupeleka pesa kwa waganga wa kienyeji.
Ndio, ndio, ndio.
Wale wahuni tu. Hajasoma afu unavua nguo na kuchanja.
Kabisa na akili zako kabisa.
Yaani wewe jitu limesoma, liko serikalini, umesoma una biashara yako, unaenda kwa mjinga hajasoma, halafu unavuliwa nguo na kuchanja. Ala. Wengine wake zao wanawapeleka eti kabisa kwa waganga kienyeji.
Wewe, wewe, wewe.
Alafu lile liganga linasema niachie mke wako nimtengeneze wiki moja. Anamtengenezaje? Kacheka dada. Yaani mke wako unampelekea mganga kienyeji amtengeneze ili apate mimba. Na wewe unakubali haya mganga. Wiki moja akirudi na mimba juu. Yantosha. Walifanyiwa wazazi wetu kwa sababu walikuwa hawaijui kweli. Kijana kama wewe, kijana mwenzangu, usikubali ujinga huo.
Ndio.
Umpelekee mke wako mganga wa kienyeji eti azai, nataka umtengeneze.
Ndio.
We anamtengeneza.
We, mganga atamtengeneza kweli kweli.
Vijana, acheni ushamba. Mpeleke mke wako kwa Yesu. Sema haleluya. Biashara yako tunampelekea mganga wa kienyeji biashara yako eti. Ala.
We.
Ipeleke biashara yako kwa Yesu.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Saa 9 tunaanza mkutano pale kwa Bishop Patrick Mgonela, maeneo ya Mkalamani pale Iringa Mvume. Watu waliohudhuria Jumapili, Jumatatu, Jumanne, na kuambia wanayo habari njema watakwambia. Na wewe tumekuja kukwambia saa 9 tuko kwenye viwanja vya mkutano mpaka Jumapili.
Amen. Ndio. Amen.
Tutaendelea kumwaibisha shetani, tutaendelea kumtangaza Yesu, maana ametupa neema na ametupa kibali.
Amen. Amen.
Sema haleluya.
Amen. Hallelujah.
Wapo waimbaji leo wanaingia kutoka Dar es Salaam, kutoka Dodoma, lakini pia wapo waimbaji wanaendelea kuwepo na kuambia kuna maajabu yanatendeka.
Amen. Amen.
Usikubali kuambiwa funga biashara yako saa 9 njoo.
Amen.
Mungu atakufanyia muujiza. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Wadada kama hawa, angalia, wameacha kazi zao, wapo kwa Yesu, hawana wasiwasi, hawana mashaka,
Amen.
wala haoni aibu kumtangaza Yesu hadharani.
Amen.
Lakini yule ambaye hana Yesu anaona aibu hata kusema Bwana Yesu asifiwe, anaogopa.
Naogopa kabisa.
Yesu unapokuwa umemwamini anaondoa aibu yote.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Amen.
Nataka sasa niwape ushuhuda mmoja. Unajua unapokuwa duniani kuna changamoto unazipitia. Kuna changamoto unazipitia.
Amen.
Mwaka 2016 tulikuwa tunahubiri injili hivi hivi, waliokuwepo wanajua. Tulikuwa tunatembea hivi hivi. Kipindi hicho kijana wangu bado mdogo mdogo anasoma. Ulikuwa form 2, form darasa 7. Alikuwa form 2. Tulikuwa tunazunguka mtaani Iringa Mvume hapa tunahubiri, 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 tunahubiri. Leo hii muangalie, sio yule unayemjua. Ni mwimbaji mkubwa sana.
Amen. Yesu amenitengeneza.
Wewe muone tu hivi hivi. Dar es Salaam kuna makongamano makubwa anaitwa anafanya. Kwa sababu gani? Tayari yupo ndani ya Yesu. Sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Tulifanya maajabu wakati ule kwa muda ule, lakini kwa muda fulani tukaonekana kama hatupo. Sema tukaonekana kama hatupo.
Tukaonekana kama hatupo.
Tulifichwa mahali tukawa tunatengenezwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulifichwa mahali tukaenda kutengenezwa. Tulifichwa mahali tukaenda kutengenezwa.
Amen.
Watu wakasema kile kikundi cha kuhubiri injili kimepotea. Watu wakasema kimepotea. Mimi nikapelekwa gerezani Isanga, huyu naye akakimbia Musha akaenda huko, maisha akaendelea kuwa sasa hapa na pale. Miaka 5 nikiwa gerezani. Waliokuwepo hapa wengine nilikuwa nao kule. Tukaenda kuwasha moto kule gerezani.
Yes.
Nataka nikwambie hivi, waliosema kwamba hatusikiki tumerudi tena.
Amen.
Sema haleluya.
Amen. Tumerudi tena kwa kishindo kikubwa kabisa.
Bwana, nimerudi tena. Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Waliokuwepo na mimi gerezani wengi wamemwacha Yesu.
Yeah.
Niliwafundisha kweli gerezani wamemwacha Yesu, lakini mimi Bwana nimerudi tena kwenye umuja Iringa Mvume kutangaza uzuri wako, kutangaza upendo wako uliofanya kule gerezani.
Amen. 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 Amen.
Nataka nikwambie wewe unayesikia habari hizi, njoo pale kwenye mkutano, utakutana full mission, utakutana mambo makubwa Bwana anayafanya. Waliosema hatusikike tunasikika tena.
Sasa tumerudi tena. Yeah. Ni sauti ya Simba kabisa.
Bwana aya mama jembe la Yesu Bwana.
Nikiwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu ambie.
Usinione hapa nimesimama alafu ukasema yule mama mbona tunamjua, yule ni mama mkubwa, lakini kumbe nimechanganyikiwa kwa ajili ya Yesu.
Utajua mwenyewe.
Ukitaka kunipanda hautafanikiwa. Njoo kwa Yesu, acha uzinzi, acha ulevi. Hata mimi nilikuwepo huko kwenye ulevi, hata kwa waganga nilipita, nilimaliza mali zangu nyingi.
Yes.
Ndio maana unaniona niko mahali hapa kwenye viwanja hivi asubuhi ya leo.
Ndio. Ndio.
Usiseme mimi sina kazi, nina kazi, bali nataka kumtumikia Mungu aliyeniokoa.
Ndio. Ndio.
Yesu aliyenitoa katika dhambi.
Ndio.
Yesu aliyenitoa huko uliko, njoo mama.
Ndio, ndio,
Alisema ya kwamba tusiogope.
Waambie njooni watu.
Njooni mahali hapa watu wote. Tunawakaribisha nzuri, lakini wewe ni mzuri zaidi. Napenda nikukaribisha mama yangu.
Waambie kilugha.
Achana na mambo ya dini, achana na mambo ya dhambi.
Waambie kilugha Kigogo.
Bwana Yesu asifiwe. Anye wahembiwa yangu, anye wadalawa yangu, anye wachinzehe, makabila gose muze hano hono uhembia hano hono viwanza vino vya hamnadi Mulungu akulanga ya kuwasaka ndio maana yafwa hamanga na nyenye Ili yaze yawakombole matatizo genyu na makaya gono mwina ndio maana yakati anye muzee wose nomsocheye yono msocheye na matamwa gose na mihambi na wacheheza uline soko yonene nomuhe wechibitilila.
Hivyo Dodoma bwana. Twende kazi. Ndio. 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 Ndio.
Piga makofi.
Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wa Mungu.
Cha huduma wanavizini. Yes.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi, tutavalishwa taji, tutavalishwa, tutavalishwa taji ya ushindi, tutavalishwa taji ya uzima, tutavalishwa. Nisikie vigelegele. Sasa sikia, tunakwenda namna hii. I tell you, hebu tuende wote kwa pamoja. Hai, anamemeta, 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 anamemeta. Yesu wetu anafanya nini? Yesu wetu anafanya nini? Yesu wetu anafanya nini? Wapi vigelegele? Moja, mbili, weka mkono wako hapa juu ya kichwa. Chini. Tingiza kichwa. Wapi? Weka miguu yako, miguu yako iko wapi? Shika miguu moja, mbili, chini. Wapi, wapi? Weka mabega yako, weka mabega yako. Tunarudia miguu yako, wewe shika miguu yako, miguu yako. Moja, mbili, tatu, twende.
Mbili, tatu. Amenibadilisha Yesu, Yesu amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Nilikuwa ni mlevi kuliko hao.
Yesu ni Bwana.
Nilikuwa ni mzinzi kuliko hao.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana. Hebu tuende namna hiyo, namna hiyo. Telemuka, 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 telemuka chini, telemuka, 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 telemuka. Azu, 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 azu. Alafu nisikie vigelegele kwa Yesu. Waliokombolewa na Yesu, waliokombolewa na Yesu, weka mikono juu. Waliokombolewa na Yesu mpaka kule, weka mikono juu. Moja, mbili, tatu, twende wote. Makofi yetu.
Tunaamka.
Tutabadilishwa tufanane na Yesu.
Tutabadilishwa tufanane.
Tutabadilishwa tufanane na Yesu.
Tutabadilishwa tufanane.
Tutabadilishwa tufanane na Yesu.
Tutabadilishwa tufanane.
Tutabadilishwa tufanane na Yesu.
Tutabadilishwa. Pigia Yesu makofi yako.
Anafanya nini yeye?
Tayari.
Subiri. Iko sawa?
Mm.
Tayari?
Mm.
Yes, mpendwa mtazamaji wangu wa PCEA Online TV. Leo au wiki hii kuanzia tarehe 3, tarehe 4 mpaka tarehe 10 tuko huku Idodomia, wanasema Idodomia.
Iringa Mvumi.
Iringa Mvumi. Tumekuja huku kwa ajili ya komisheni wa kuzihubiri habari njema za Yesu Kristo. Na hapa unapoona tuko mtaa kwa mtaa, kama jinsi ambavyo unaona matukio yanavyopita hapo. Sikiliza, ni habari njema. Maandiko yanasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Na sisi yani jambo letu moja tu ni kuhubiri Injili, hatuna kusudi lingine, ni kuhubiri Injili, mtu mmoja apate kumpokea Yesu. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, na wewe unaendelea kutufuatilia, na wewe unaendelea kututazama kwenye mitandao yetu ya kijamii, unasubiri nini? Ungana pamoja na sisi tukaihubiri Injili, kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu. Haijalishi ni kwa Wagogo, haijalishi ni kwa Wabena, haijalishi ni kwa Wazigua, haijalishi ni kwa Wasambaa, kwa watu wote. Tumepita kutoka Dar es Salaam, tumeenda wapi Morogoro, tumepita Dodoma, tumepita Chamwino, tumepita Chinanga.
Wananchi unapomlilia kilio chako ni manukato mbele za Mungu. Hebu sikia mama yangu, hebu sikia ndugu yangu, haijalishi unapoona mimi nasema ukasema mbona na yeye yuko 1 2 3, mimi nilishatoka huko kwa sababu ninamjua Mungu aliyeniokoa, aliyenifia. Nisingeokoka mimi, singeliweza kuwepo kama nilivyo. Baba, kama jinsi unavyoniona mimi sivyo nilivyo. Ole wako, ole wako wewe unayepingana na Mungu. Mungu wa mbinguni anasema hasira yake imewaka. Wakati mwingine mnawanena watumishi wa Mungu maneno mabaya. Wakati mnapokuwa mmepatwa shida, mnawakumbuka tena watumishi wa Mungu, mnasema naomba mkaniletee mchungaji ili aweze kuniombea. Wakati huo umesahau, ulimtukana mchungaji, ulimdharau, hata mnawaletea shida. Watumishi wa Mungu wanafanya kazi kwa shida kwa sababu hamjamjua Mungu aliyewaumba. Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha basi katika injili hii. Basi usisite kuokoka. Wewe uliokuwa tayari kuokoka, basi usisite kuokoka. Huenda 2025 hii Mungu amekunusuru katika 2024 ukavuka salama, akasema utakuwepo mkutano, utakuwepo katika viwanja vile vya Rumorwa, watakuwepo watumishi wa Mungu watakayetoka Dar es Salaam pasipo kujua. Siku ya leo Mungu amekuletea neno la uzima. Hebu chukua hatua mbele za Mungu, na Mungu atakwenda kukubariki katika ya maisha yako. Atabariki ndoa yako, atabariki uzao wako, atabariki biashara yako, atabariki Chochote utakachogusa katika ndani ya mikono yako. Basi naomba tusogee mahali hapa, tusogee mahali hapa, watu wa Mungu. Mungu wa mbinguni anawapenda sana. Haijalishi umeishi maisha yako magumu, umekuwa umekata tamaa, wakati mwingine unatamani hata ujinyonge, lakini Yesu akasema usijinyonge mwanangu, wakati wa kufa bado, kwa sababu amekuandalia ili uweze kuokoka, ili uweze kumtumikia Mungu. Hapa ninaposema mahali hapa, kuna wengine watakuwa wachungaji, wengine watakuwa wainjilisti, wengine watakuwa mitume, wengine take Mungu atakwenda kuokoa katika jina la Yesu.
Amen. Inawezekana sasa umesikia, natamani pengine umeshindwa.
Basi niwakaribishe wamama wenzangu, niwakaribishe wa baba, niwakaribishe vijana. Nyakati tulizo nazo, wapendwa wa Mungu, nataka niwaambie, kama mnavyoona kuku anaingia ndani ya nyumba, unaona ng'ombe anaingia kwenye zizi lake, hata hivyo sisi watu wa Mungu, jua limeshaisha. Watu wa Mungu, tusikae na mambo ya dunia. Hata kama umepita katika mapito makubwa, haijalishi umepita mapito makubwa, lakini ipo neema siku ya leo. Watumishi wa Mungu wameacha kazi zao, wametoka Dar es Salaam. Usione ya kwamba hawa watu wamekuja kuonyesha sura, hawajaja kuonyesha.
Jeuri kama sio Yesu. Wao walishaenda kuroga mimi nisipate kazi. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Jeuri ipo kwa Yesu.
Wapi?
Ishangwe kwa Yesu. Niseme nisiseme, nisiseme, niseme nisiseme, nisiseme, niseme nisiseme, nisiseme.
Jamani,
Kwa nini hutaki kuokoka wakati unateseka bado?
We.
Kwa nini hutaki kuokoka wakati bado unateseka wewe? Wengine wamekataa kuokoka, wanateseka kwenye mabango, wanateseka kwenye uzinzi, wanateseka kwenye ulevi. Sikiliza nikwambie, sisi tuliokoka tunasema ya kwamba raha ipo kwa Yesu, raha ipo kwa Yesu, raha ipo kwa Yesu, raha ipo kwa Yesu. Wewe, raha ipo kwa Yesu. Ndio maana hatuoni aibu kumtangaza huyu mwanamume Yesu, hatuoni shida kumhubiri huyu mwanamume Yesu. Uzuri wako ni kwa Yesu wewe. Wewe Bwana, wewe okoka Bwana, wewe okoka.
Okoka
Wewe jamani, kuokoka raha, raha, raha sana. Ndio maana tunasema kuokoka ni raha, kuokoka ni raha, kuokoka ni raha. Ukiwa kule nje kuna mateso, kuna masumbuko, kuna magonjwa, kuna madhabahu za giza, lakini sikiliza nikwambie, kuokoka ni raha, kuokoka ni raha. Okoka, okoka, okoka.
okoka raha. Okoka raha. Kwa Yesu.
Raha sana.
Kwa Yesu raha. Kwa Yesu. Amani kwa Yesu. Ukiokoka raha. Jamani.
Sikiliza nikwambie, kwa nini hutaki kuokoka? Ni kwa sababu uchawi umekusonga. Kwa nini hutaki kuokoka? Ni kwa sababu ulevi umekusonga. Kwa nini hutaki kuokoka? Ni kwa sababu ya dunia inakusumbua. Kwa nini hutaki kuokoka? Ni kwa sababu mambo ya ulimwengu yamekusonga. Sikiliza, sisi tulioko kwa Yesu tunakwambia raha ni kumpa Yesu, raha ni kumpokea Yesu.
Raha. Mziki DJ. DJ. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Kama ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Walishachukua nyota yangu nisifanikiwe. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Walishanichota nyayo zangu nisiendelee mbele. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Walishanifunga maisha yangu nisifanikiwe. Jeuri kama sio Yesu.
Kama sio Yesu sijui ningekuwaje.
Ningepata wapi jeuri kama
Sikiliza nikwambie, Yesu ni mzuri, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Hata sasa anaponya. Alitutoa sisi tuliokuwa utumwani, alitutoa sisi tulikuwa tunaitwa matatizo, alituokoa sisi tulikuwa tulikuwa gizani, alituokoa sisi tulikuwa hatufai. Lakini wacha nikwambie, huyu mwanaume Yesu anaokoa. Njoo hapa mama, huyu mwanaume Yesu anaponya, huyu mwanaume Yesu anauisha, huyu mwanaume Yesu anafanya, huyu mwanaume Yesu ni mfalme. Haleluya. Mwambie hapa watu tunajua, tunamjua, tuliyembeba, tunafahamu tuliyembeba, sio wa kawaida.
Wakaribisha wa
Sikiliza nikwambie, mpe Yesu maisha yako, maana Yesu ni wa upendo. Alitupenda nyakati zile, hata sasa anatupenda, na ndio maana tunawaambiaga wachawi ni sisimizi, ni kunguni, ni viroboto, ni panya, mende, tunakanyaga. Kama wewe mchawi, jaribu uone, kwa sababu tunamjua tuliyembeba ni mwanaume wa wanaume, ni mfalme wa wafalme, ni mfalme wa wafalme. Sema amina wewe. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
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 Walishatoa biashara zao, mimi nife kwa ajali.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Walishaenda
kuroga mimi nisifanikiwe. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? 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 Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Ndugu walishanikataa, marafiki walishanikataa, asingekuwa Yesu kuniokoa mimi, asingekuwa Yesu kunifia msalabani, asingekuwa Yesu kuyaponya maisha yangu, nisingepona magonjwa, nisingeweza kufanikiwa, nisingeweza kufunga ndoa. Jamani, mwenzenu nisingeweza biashara, mwenzenu ningefukuzwa kazi.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? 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 Ningepata wapi jeuri Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
kama sio Yesu? Walisharoga biashara yangu iharibike.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Walishaenda kuona mimi nifukuzwe kazi.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Walishaenda kuroga mimi
nisipate ndoa. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Kama sio huyu Yesu jamani, ningekuwa sikiliza, tungekuwa wapi kama sio Yesu? Asingetufia msalabani, tungekuwa wapi? Wengine tulifungwa gerezani miaka 5 tusingetoka, wengine tulikuwa wazinzi tusingetoka, wengine tulikuwa walevi tusingetoka. Ndio maana tuna akili, kama akili hatuna, tumechanganyikiwa, tukachanganyikana kwa sababu ya Yesu. Maandiko anasema msilewe kwa mvinyo, msilewe kwa sigara, msilewe kwa pombe, bali mlewe kwa Roho Mtakatifu. Na sisi tumelewa kwa Roho Mtakatifu, maana Roho wa Bwana ametulewesha. Sikiliza nikwambie.
Kidogo, tucheze kidogo.
Adui na yeye
Hey!
akachimba mashimo.
Wazima hey! Hey!
Adui na yeye
Ukiona watu wazima wanamtulia Bwana, ujue Mungu yuko siri, ipo siri, ipo siri.
adui na yeye sema adui na yeye.
Kama si wewe Bwana, ningekuwa wapi? Kama si kwa mkono wako, kanuni za dunia yaliyoshindikana.
Ay, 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 ay.
1, 2, 3,
Wapi vigelegele?
1, 2, 3,
Mguu mwingine, mguu mwingine, mguu mwingine.
1, 2, 3,
Twende. Mama, mama, sogea huku, sogea huku, sogea huku mama. Sogea huku tucheze pamoja.
No, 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 no.
Moja, mbili, twende tena.
I am a living testimony. Hivi nilivyo ni kwa neema yake yeye.
Wapi vigelegele?
Nimepatikana kwa amani.
Tumalizie kidogo. Hey,
Yes, I am a living testimony. Testimony. Hivi nilivyo ni kwa neema yake.
tunawaga, tunawaga.
Neema yake, neema yake.
Hapo tunaona namna. Twende.
I am a living testimony. Yeah. Hivi nilivyo ni kwa neema yake.
Ay, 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 ay.
Imba mimi ni ushuhuda, ni ushuhuda.
Hey,
Maisha yangu mimi ni ushuhuda.
watu
Hey! Tunamalizia.
Imba tena mimi ni ushuhuda. Yesu Ah, mimi ni ushuhuda.
kwa hiyo sichangamka, changamka, changamka, changamka.
Hey! Ah, ah, ah. Twende, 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 twende. Moja, twende.
Wapi vigelegele?
Twende.
Kwa Yesu kumenoga, kwa Yesu kimewaka, kimewaka. Mambo ya jioni utayakuta pale, mambo ya jioni utayakuta hapo, ni kuonjesha tu jioni yote.
Basi vigelegele. Aliyoyatenda kwangu nimeamini, siwezi jutia. Yesu aliyoyatenda kwangu nimeamini, siwezi jutia kamwe mimi. Ah, aliyoyatenda kwangu nimeamini, siwezi jutia kamwe. Ah, aliyoyatenda kwangu nimeamini, siwezi jutia kamwe mimi. No, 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 no.
Haleluya! Kwa nini anahamasisha? Na maana kwamba yani hapa tunakuonyesha yanayotokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwenye jengo
Tuko mahali hapa katika viwanja vya Mnadani.
Ndio.
Tunawakaribisha watu wote katika mkutano huu, ambao ni mkutano wenye kuponya na kuokoa.
ndio,
Kama tu wanapotuangalia hapa, usione kwamba tumechanganyikiwa.
ndio, ndio.
Tumechanganyikiwa na Yesu.
Aya, kwenye jengo la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu ambie,
Usinione hapa nimesimama alafu ukasema yule mama mbona tunamjua, yule ni mama mkubwa, lakini kumbe nimechanganyikiwa kwa ajili ya Yesu.
mtajua mwenyewe.
Hautafanikiwa. Njoo kwa Usiseme mimi sina kazi, nina kazi, bali nataka kumtumikia Mungu aliyeniokoa.
Ndio. Ndio.
Yesu aliyenitoa katika dhambi.
Ndio.
Yesu amenitoa huko uliko. Njoo mama, njoo baba, njoo kijana, maana hata maandiko yanasema ya kwamba nimeandikieni kuwa vijana kuna nguvu za kuweza kumpinga shetani.
Ndio, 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 ndio. Aya. Ndio. Eh. Aya, aya.
Ndio maana asubuhi ya leo naona wako hapa vijana, vijana waliojaa nguvu ya Mungu, vijana waliojaa Roho Mtakatifu.
Huo fire. Fire. Fire.
Hata mapepo yakija, majini yakija, wanakanyaga nyuma, halafu wanasonga mbele.
Fire. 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 Fire.
Piga makofi na vigelegele, maana huyu ndiye Yesu tunayemtangaza.
Hallelujah. Asante. Wakaribisha watu chooni.
Maana alisema ya kwamba tusiogope.
Mwambie chooni watu.
Njooni mahali hapa watu wote, tunawakaribisha jinsia zote, maana wakati Yesu alipokuwa ameshinda kifo na mauti, yeye hakuangalia dhehebu.
Hey. Ndio. Ndio.
Kuna wengine waangalia dini zao, ane dini yangu ya mjomba na wakoko, ane dini yangu ya washangazi.
Eh. Ndio.
Yesu hakuleta dini, Yesu alileta wokovu.
Waloicheleke. Waloicheleke.
Ndio maana na mimi nilikuwa na dini yangu niliweza kuiacha, na mimi nilikuwa na dini yangu niliweza kuiacha.
Wakalisha kilugha. Waambie kilugha.
Dini ni nzuri, lakini wewe ni mzuri zaidi. Napenda nikukaribisha mama yangu, achana na mambo ya dini, achana na mambo ya dhambi.
Waambie kilugha. Waambie kilugha kidogo, waambie kilugha.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Anye wahembiwa yangu, anye wadarawa yangu, anye wachinzehe makabila gose uze hano hano uhembi hano hano viwaza vino vya hamnani Mulungu wa kulenga ya kuwasaka ndio maana yafwa hamwanga na nyenye ili yaze ya wakombole kumatatizo genyu na magaya gona mwina.
Ehe. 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 Hii ndio Dodoma bwana. Ehe. Ehe. Ndio. Eh. Twende kazi. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana yakati anye muzee wose anamsocheye yonamsocheye na matamwa gose na mihambi nowacheheza kuline soko yonene yomuhe wechibitilila.
Ehe. Eh. Ah, ndio. Eh. Ndio. Ndio.
Piga makofi makofi na vigelegele.
Ah, tafsiri mimi siwezi kutafsiri, bora angetafsiri ingekaa vizuri.
Jamani, kwa Yesu ni kuzuri sana, kwa Yesu ni kuzuri sana wapendwa.
Amen.
Msione tumechanganyikiwa hapa mkaona kwamba sisi tunapoteza muda, mkasema ah, mbona nao wanapoteza muda. Sisi hatupotezi muda, tumekuja kuwahubiria Injili kwa sababu dunia tuliyo nayo, dunia imeshachoka, dunia imeshaisha, watu hawana amani ndani ya mioyo yao, watu hawana furaha.
Imeisha. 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 Yes. Ndio.
Ukiingia kwenye ndoa ni kuna vurugu, ni kuna matatizo, hata kwenye ukoo wengi wametengana, ndugu na ndugu, hakuna upendo.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu amewaletea upendo mchana wa leo katika viwanja hivi. Mungu awabariki sana, tunaendelea kumtukuza Mungu.
Pengine mwingine hujasogea hapa, lakini hapo hapo ulipo nasema mimi nahitaji kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yes. Ndio.
Asubuhi ya leo fuatisha nyuma yangu maneno haya. Pengine tulikuja ukawa unaona aibu, pengine tukikuombea kwa watu, lakini maandiko yanasema ukinionea aibu mbele za watu, nami nitakuonea aibu mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Eh, amesema. Ndio.
Mungu ambariki yule dada ambaye amefanya uamuzi hapo, hajamuonea aibu huyu Yesu.
Yes.
Huyu Yesu hajamuonea aibu, na Mungu atambariki na mtashangaa ya kwamba Mungu amemtukuza.
Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nataka nikakuombea wewe ambaye unasema mimi nahitaji kumpa Yesu maisha yangu.
Yes.
Fuatisha nyuma yangu maneno haya machache asubuhi ya leo.
Yes.
Tunapokuaga hapa tunaenda kituo kingine. Fuatisha nyuma yangu maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nasogea kwako.
Eh, Bwana Yesu, nasogea kwako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi mwenye dhambi, ninatubu asubuhi ya leo na nakiri ya kwamba wewe ni Mwokozi wa maisha yangu.
Ninatubu asubuhi ya leo na ninakiri ya kwamba wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Ee Yesu, unirehemu, unioshe.
Eh, Yesu, unirehemu, unioshe, nimekutenda dhambi kwa kuwaza, kwa kunena na kukutenda.
Nimekutenda dhambi kwa kuwaza, kwa kunena na kukutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili
Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako, lakini leo nimesikia neno lako na ujumbe wako, ninarudi tena, mimi mwanao, ninaomba unipokee.
adhabu yako. Lakini leo nimesikia neno lako na ujumbe wako. Ninarudi tena, mimi mwanao, ninaomba unipokee. Nilikuwa nimepotea, lakini sasa nimesikia habari ya upendo wako.
Nilikuwa nimepotea, lakini sasa nimesikia habari ya upendo wako, naomba Bwana unipokee.
Ninaomba Bwana unipokee. Ee Yesu, futa majina yangu katika kitabu cha hukumu, uyaandike majina yangu katika kitabu cha uzima wa milele.
Ee Yesu, futa majina yangu katika kitabu cha hukumu, uyaandike majina yangu katika kitabu cha uzima wa milele.
Asante Yesu kwa kunipokea.
Asante Yesu kwa kunipokea.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Acha tukuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema.
Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for your goodness and grace.
Asante kwa upendo wako.
Yes.
Asante kwa uaminifu wako.
Yes.
Asante kwa kibali chako.
Ndio.
Asante kwa ukuu wako. Asante kwa kumpokea binti huyu. Asante kwa kumpokea mama huyu. Asante kwa kumpokea kijana huyu. Asante kwa kumpokea mtoto huyu. Asante kwa kila mmoja mmoja ambaye amesikia Na kila mmoja mmoja aliyetilia moyoni ya kwamba Bwana amekupokea ukafanyike Bwana na
Yes.
Ndio.
Mwokozi wa maisha yake.
Ndio Bwana.
Ee Yesu, ninakushukuru.
Yes.
Ninakemea kila roho za giza, ninakemea kila roho za uharibifu, ninakemea kila madhabahu za kuzimu, ninakemea kila roho zote za mapepo majini, ninaziharibu kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu, ninapasua kwa jina la Yesu, ninaziharibu kwa jina la Yesu.
Yes. In the mighty name of Jesus. Yes. Zinaharibiwa. Zinavunjika. Yes. Ndio. Yes.
Asubuhi ya leo, Bwana, ukambariki mama huyu, ukambariki baba huyu, ukambariki kijana huyu, maana unajua tutokapo, unajua na tuingiapo, tangu sasa na hata milele.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yeah.
Asante kwa sababu umempokea Bwana, na mnamkabidhi kwako, nikiomba neema na rehema zako zikathibitika katika jina la Yesu, amen.
Yes. Amen.
Biashara yangu iharibike. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Walishaenda kuanga mimi nifukuzwe kazi. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Kweli walishaenda kuanga mimi nisipate ndoa. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Kweli kama sio huyu Yesu jamani, ningekuwa wapi? Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Walishaenda kuroga mimi nisipate kazi. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Wapi shangwe kwa Yesu? Kwa nini hutaki kuokoka wakati unateseka bado? Kwa nini hutaki kuokoka wakati bado unateseka wewe? Okoka Bwana. Wewe okoka Bwana. Wewe okoka. Jamani, kuokoka raha. Kuokoka raha. Kuokoka raha. Kwa Yesu. Kwa Yesu raha. Kwa Yesu. Jamani, kwa Yesu. Ukiokoka raha. Jamani. Kwa nini unakata mziki DJ? DJ, ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Ningepata wapi jeuri
Kama sio Yesu. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Walishachukua nyota yangu nisifanikiwe.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Walishanichota nyayo zangu nisiendelee.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Walishanifunga maisha yangu nisifanikiwe.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Sema kama sio Yesu, sijui ningekuwaje.
Ningepata wapi jeuri
kama sio Yesu?
Sema, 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 sema.
Kwa nini hawataki kuokoka wakati unateseka bado?
Uokoke baba,
Achana na uzinzi wewe, achana na mambo ya dunia.
uokoke mama, uokoke baba.
Achana wewe.
Piga vigelegele, piga vigelegele.
Kama sio Yesu. Kama ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Walishatoa kafara zao mimi nife kwa ajali. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Kweli walishaenda kuroga mimi nisifanikiwe. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Hiyo ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Kweli ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Ndugu walishanikataa, kweli marafiki walishanikataa, asingekuwa Yesu kuniokoa mimi, asingekuwa Yesu kunifia msalabani,
Ay, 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 ay. Yesu kumenoga. Kumenoga kwa Yesu. Ay, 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 ay.
asingekuwa Yesu kuyaponya maisha yangu, mwenzenu nisingepona magonjwa, kweli nisingeweza fanikiwa, ai mwenzenu singeweza kufunga ndoa, jamani mwenzenu nisingeweza biashara, kweli mwenzenu ningefukuzwa kazi.
Ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi? Kabisa. Usingeweza. Usingeweza. Usingeweza.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Ungepata wapi jeuri
Kama sio Yesu? Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Ningepata wapi jeuri kama
Magonjwa ya kansa. Hiki ni kikosi hatari, kinaitwa kikosi cha hatari. Sema haleluya, amen. Sikia nikwambie, tuna mkutano leo, ni siku ya nne. Tulianza Jumapili kwa Bishop Patrick Mgonela, tuko pale. Waliojaribu na kuthubutu kuhudhuria wameshuhudia kinachoendelea, lakini sio hivyo tu, iko sinema inaanza saa 1 usiku. Sinema inaonyesha habari za Yesu mpaka saa 3:30. Mtumishi wa Mungu kutoka Arusha yuko pale, ni huduma zimegongana, tuna mtandao mpana. Kwa hiyo sinema unafundishwa kwa macho na kwa kusikia, injili inahubiriwa. Leo ni siku ya nne, tunaendelea mpaka Jumapili. Sema mpaka Jumapili.
Mpaka Jumapili.
Sisi kula hii ni raha jamani, nakumbuka mbali mwenzetu. Tumeweka, tumeweka, tumeweka. Tennessee, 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 Tennessee. Ay, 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 ay. Hallelujah.
Oi.
Alimwambia Yoshua, nenda.
Alimwambia Yoshua, usiogope, nenda.
Alimwambia Yoshua, usiogope, nenda.
Alimwambia Yoshua, usiogope, nenda.
Nenda, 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 nenda. Alimwambia Yoshua, usiogope, nenda. Ndio, ndio.
Usiogope, nenda.
Nenda, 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 usiogope, nenda, usiogope, nenda, gerezani, nenda, wewe, wewe. Twende, twende. Ay, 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 ay. Kwa Yesu kumenoga. Piga kelele. Usione tunachanganyikiwa, raha tulionayo hautaipata kwenye pombe, hautaipata kwenye uzinzi, hautaipata popote. Ni kwa Yesu. Haya, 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 vijana ushaingia kazini sasa.
Huyu Yesu
Yes, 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 yes.
Yeah.
Kwa Yesu kumenoga. Kimewaka, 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 kimewaka. Dereva, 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 dereva. Kimewaka.
Yeah, baba. Hey.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Ay, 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 ay. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele.
Angalia Baba.
Angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, tuko Dodoma, angalia Baba, tuko Mnadani, angalia Baba, angalia Baba,
Watoto wako.
Angalia Baba,
Angalia Baba, angalia Baba,
angalia angalia Baba,
angalia
angalia Baba, angalia Baba, hey, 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 angalia Baba, oh,
Angalia
Angalia Bwana siku ya leo katika anga la Dodoma, na wilaya zake na tarafa zake na kata zake na kijiji chake. Leo tumeinuka katika mtaa Mnadani. Bwana, angalia wakazi wa mahali hapa ambapo walioko
Angalia Baba,
angalia Baba,
bila wewe hatuwezi. Angalia Baba, bila nguvu zako hatuwezi. Angalia Baba,
Hosana wako Mnadani, angalia
angalia Baba,
Sana na mambo ya kijinga kipuzi. Kuna watu wamechoka, wanaona kama Mungu mjomba wao ni kitu cha kawaida. Sio hivyo. Yeye aliyesema iwe ni.